Mambo ni mengi, taarifa ni nyingi, na ndicho kipindi ambacho unasikia huyu anakwenda huku kinakaribia. Unajua msimu unakaribia kuisha, mechi zimesalia chache, tano tu. Sasa tunafahamu kwamba Jean Baleke ni mchezaji ambaye yupo kwa mkopo ndani ya klabu ya Simba kutokea ndani ya klabu ya TP Mazembe. Sasa meneja wa Baleke ameweza kuzungumza kitu kuhusiana na Jean Baleke pamoja na TP Mazembe, lakini pia Jean Baleke pamoja na klabu ya Simba, nini haswa ambacho kimetokea. Lakini hii yote ni baada ya taarifa kutoka hii leo kwamba Jean Baleke amesaini kandarasi ya miaka 2. Sasa meneja wa mshambuliaji huyo kutoka Kongo ambaye ni Clovis Mshisha amekiri kabisa kwamba Jean Baleke amekiri na kuweza kuthibitisha kwamba Jean Baleke hataweza kuondoka ndani ya Tanzania. Ipo vipi? Kwanza nikwambie tu kwamba nikukumbushe, hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Meneja wa mshambuliaji wa klabu ya Simba Jean Oto Baleke, Mkongomani Clovis Mashisha amekiri kwamba tayari Jean Baleke amemalizana na klabu ya Simba na tayari mambo kila kitu yameisha na amesaini kandarasi ya miaka 2. Licha ya upande wa klabu ya Simba kushindwa kuweka wazi swala hilo, lakini meneja huyo ameweza kuthibitisha kwamba Jean Baleke hataweza kuondoka ndani ya Tanzania. Kauli ambayo amezungumza mimi ni nukuu tu. Mimi ni nukuu. Kauli ambayo amezungumza meneja Clovis Mashisha, meneja wa Jean Baleke. Yeye amesema kwamba baada ya kuulizwa kwamba je, Jean Baleke atarejea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo msimu ujao, Clovis Mashisha alichokijibu meneja huyo ni kwamba Jean Baleke ataendelea kuwepo Tanzania hata msimu unaofuata na misimu mingine. Hii ni kutokana na yeye mwenyewe tayari ameridhika na maisha ya Tanzania. Lakini pia taarifa ambayo imeweza kuripotiwa ni kwamba licha ya kauli hiyo ya Mashisha, imeonekana kabisa kwamba Jean Baleke tayari amesaini kandarasi ya miaka 2 ndani ya klabu ya Simba. Mwanzo TP Mazembe waligoma kutokana na pesa ambayo ilikuwa imeandaliwa, lakini baadaye kwa upande wa klabu ya Simba wakaweza kuongeza dau, na kwa upande wa TP Mazembe wakaweza kuchukua dau hilo na kuambia kwamba Simba waweze kumsainisha mshambuliaji huyo. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Jean Baleke ameongezewa mshahara, yani kile ambacho alikuwa analipwa msimu huu kimeongezeka maradufu, na ndio maana ilikuwa ni rahisi pia kwa upande wake kuweza kusaini mkataba ambao ni wa kudumu zaidi. Lakini pia mshambuliaji Jean Baleke amesema kwamba yeye ana mapenzi makubwa na klabu ya Simba, hasa kutokana na namna ambavyo anaishi. Lakini kauli ya meneja ile ambayo ameweza kuzungumza kwamba Jean Baleke ataendelea kuwepo Tanzania msimu ujao, na sasa tunaona bado yupo ndani ya klabu ya Simba, ya maana kwamba ni vile vile mambo yatakuwa yamekamilika kinamna hiyo, ya maana kwamba Jean Baleke na klabu ya Simba wamemalizana na klabu ya TP Mazembe tayari wameshachukua fedha. Ni kama kuvunja mkataba hivi kwa upande wa klabu ya Simba, kwa sababu Jean Baleke alikuwa na mkataba wa miaka 5 na klabu ya TP Mazembe. Alikuwa anazungushwa huku na huku kwa mikopo, lakini baadaye Simba amefika na ameweza kuonyesha uwezo ambao alikuwa anauhitaji. Kwa hiyo walichokifanya Simba ni kuweza kununua mkataba wa Jean Baleke na mambo yamekuwa yapo vizuri kabisa. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuweza tu kutambulishwa mchezaji huyo. Kwa mujibu wa meneja, kauli yake ni kwamba tayari Jean Baleke ataendelea kuwepo Tanzania kwa misimu mingi zaidi.